Baba, sikiliza nikwambie. Mimi ndo baba yenu. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwa binti yangu. Nachokisema ni kwamba huyu bado mkeo. Yote aliyafanya kibinadamu yanawezekana, japokuwa amemkosea sana Mwenyezi Mungu. Sasa basi, huyu ni mkeo na utaondoka na mkeo.
Siendi baba.
Eh?
Hivi majibu wewe unamjibu nani wewe? Eti unamjibu nani? Huyu ni nani kwako? Nyoko.
Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa umakini wa hali ya juu. Haya ninayoyasema sasa unatakiwa uyatekeleze. Yule ni mumeo.
Junior, sikiliza nikwambie. Huyu ni rafiki yangu. Sawa, huyu mimi shemeji yangu. Lakini mpaka hapa tunavyoelekea kwamba huyu anazingua. Kwa sababu mimba ametoa. Na wewe umejishusha, umeamua umsamehe, lakini mwisho wa siku anaonesha hana hata dalili ya kufanyaje ya kulijutia hili jambo. Kwa hiyo cha kufanya, kwa sababu yeye anang'ang'ania talaka yake, mpe talaka yake tuondoke. Mpe talaka yake tuondoke, tunakaa tunafanya nini sasa?
Basi nimekusikia.
Basi.
Nimesikia. Yote mimi nimesikia. Mzee wangu, mama, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, ASIMWE sio mke wangu tena kwa talaka moja.
Ina maana haya ndio ulikuwa unayataka, si ndio? Unakuja kuachwa mbele yetu sisi, mimi na mama yako. Tutaona akili gani? Una akili gani mimi nakuuliza? Unaona?
ASIMWE mwanangu. Hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Kutuaibisha sisi wazazi wako. Kweli?
Ndio nilikuwa nataka.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nenda uende. Na uende.
Please. Hey, ASIMWE, ASIMWE.
Nikitoka huko nje, kila mtu anamwita mwanawe. Mimi muda sina hata mtoto wa kumtuma.
Hebu jaribu kitu kimoja, eh? Sasa kipenzi changu. Hebu ita mwanangu Junior. Ita basi kwanza, ita kwanza, ita kwanza. Ita.
Mwanangu Junior.
Abe mama. Hivyo wanaitikaga abe au na? Wanaitikaje wa kiume?
Na.
Na mama.
Bwana mimi sitaki.
Bwana niagize sasa kule. Unajua kwa nini mke wangu nimekwambia hivyo? Kwanza kabisa, ingekuwa tulienda hospitali tukakuta kwamba kuna mmoja ana shida, ingekuwa na shida kwako ingekusumbua kichwa, si ndio? Lakini tumekwenda tumepima, wote tuko sawa. Na wewe si uliona? Maana yake kama tatizo alipo kwetu, basi tumwachie nani sasa mwenye tatizo? Au tuseme ni Mungu? Hapana. Kwa sababu Mungu anatoa kila kitu kwa sababu na kwa wakati wake. Labda ikute huu muda ambao tumekaa, ikute angekuletea, usingeweza kumlea kwa sababu ulikuwa bado unaona deka. Aungedeka wapi kama angekuja? Tuendelee kuwa na subra, atatupatia. Usisahau hilo.
Unajua nini? Ukienda kazini mimi nakuwa mpweke. Sina hata mtu wa kuongea naye humu ndani.
Sawa. Kuanzia sasa hivi nitakuwa nikienda kazini na kuweka video call, naona kwa ndani sio na wifi, kwa nakuwa unaniona pale, nakuwa nakufanya nakutishia tishia. Alafu unakuwa pale unacheka cheka pale, mimi nakuwa mdoli wako, si ndio? Wewe unaonaje hapo? Bwana. Ukiwa unaona mimi kila saa tayari ushapata mtu wa kuongea naye, si ndio? Si sawa mamangu, eh? Alafu kingine, ukifika wakati ule ambao Mungu anataka kutupa watoto, tulimuomba na tunaendelea kumuomba kwamba atupe mapacha wanne. Wakati wa Mungu ukifika, tazama pacha wa kwanza, pacha wa pili, pacha wa tatu, itakuwa pacha wanne, itakuwa jumla za watoto 8. Si unaona itakuwa vizuri? Alafu mapacha wa kwanza wawe wa kike, wa pili wa kiume, pacha wa tatu wa kike, pacha wa nne wa kiume.
Lakini yote kwa yote, bibi wangu, amini kwamba nina furaha na wewe, kupenda. Hii miaka 4 ni kama siku 3. Alafu kila siku nazidi kuwa mrembo.
Watakupenda siku ukiwa nacho, ukiwa huna wanakung'onga. Hey. ASIMWE, ASIMWE, ASIMWE,
Gangu. Yaani safari leo ina mkosi. Yaani kwa lugha nyingine naweza nikasema leo bwawa limeingia ruba.
Kwa nini tena?
Yaani hapa ninapokuambia bi mkubwa yupo kwenye gari anakuja. Haya, sisi tukitoa kwa zetu tukienda huko. Kwanza naona kabisa hii safari leo tuihairishe. Alafu mimi nishachoka bwana. Waganga wako wote unanipeleka matapeli. Tumeenda kwa waganga ngapi? Kila mganga unanipeleka hamna maajabu. Kila mganga unanipeleka hamna maajabu. Kwa hiyo shoga yangu, mama leo anakuja, siwezi kutoka. Siendi popote, niko hapa namsubiri bi mkubwa afike. Kwa hiyo shoga yangu, swala la kwenda kwa mganga leo limekufa.
Kwa hiyo nataka useme tena wewe na ganga tena basi.
Basi shoga yangu. Afu hata hivyo shoga yangu, akija kusikia shemeji yako na hivyo vitu hapatani navyo kabisa.
Basi sawa, haina shida. Kama mwenyewe umelizia masauti na waganga tena basi. Nitasema nini tena mimi hapa? Sina kingine cha kusema. Nataka nirudi kwako kijijini kwetu, si unajua tena. Nifanyie mambo yetu yale.
Wewe tena. Yaani bila mimi utoboi. Haya, unataka nini?
Shoga yangu, kijiji kizima najua mimi nipo kwa simu, afu narudi hivi hivi. Si utanishangaa?
Haya, sawa. Mimi najua vijana vangu vya ndani havitakuingia. Hapa cha msingi nitakupa hela upitie sokoni, sijui madukani huko, ukanunue kitu chochote unachokitaka, urudi nyumbani shoga yangu.
Ndio maana nakupendaga.
Haya. Kwa hiyo tumekubaliana.
Sawa.
Cheni.
Ulisaka sana mutoto wa waganga wa kificho, leo una ujauzito.
Ila sasa mama, ni kitu kimoja unachoniuzi. Hapa unaweza kuniambia kesho naondoka. Iko tu.
Yaani kama vile uko moyoni mwangu. Hata sio mkaaji, kesho tunaondoka.
Yaani iko tu mama, mimi ndo muda mwingine mimi nataka kudeka Unipikie vile vyakula vyako vya chukuchuku.
Usijali.
Ndo namkimbilia basi ya.
Wala sio basi mimi nawahi mifugo yangu. Kwanza nashukuru ile misaada mnayotupa. Kwa kweli inatusaidia. Sasa hivi pale nyumbani nafuga.
Na
Na hasa kinachonirudisha nyumbani mifugo yangu shoga.
lakini baba si yupo.
Yeah. Babako akishaenda kwenye kahawa, kuku wangu anabakia peke yake, bata wangu anabaki peke yake. Ila yote kwa yote nimefurahi sana. Yaani mmenifurahisha sana sana sana, na hasa mumeo. Kwa sababu unajua sisi wanawake ukikaa sana kwenye ndoa alafu hujapata mtoto unaanza watu sijui watanionaje, unajifikiria sijui hili litakuwaje, lakini mumeo hana wasiwasi kabisa. Ila kinachonifurahisha ni baada ya nyinyi kwenda hospitali na kila mmoja akaonekana yuko sawa. Hicho tu. Kwa hiyo siku zote Waswahili wanasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo mimi naamini kuna dume linakuja.
Yaani
Naolewa muda sio mrefu.
wewe tena. Baba simu atakunyonga. Sasa kwa hiyo baba yeye atakuja lini?
Baba yako siwezi kusema atakuja lini. Nikienda nyumbani ndio tutajua kwamba naye atakuja lini. Lakini kwa sababu si longalonga umeshaninunulia, kwa hiyo tutaongea.
Basi mamangu. Kwa sasa unakula nini leo?
Vyakula vyenu vya mjini vitamu vitamu, lakini sitaki wali. Kwa sababu wali ndio kila siku nakula na mume wangu.
Wewe tena. Kwa nikupike nini? Chips au
Si vyakula vya mjini.
ASIMWE,
Mama, samahani, nafikiri unaweza ukawa muda sahihi baada ya kuwa umeshapata chakula cha jioni. Nafikiri unaweza ukawa ni muda sahihi wa kujadili ile jambo ambalo uliniambia kwamba ungependa kunishirikisha ama tulijadili, kwa sababu pia nahitaji nikapumzike, nimechoka. Lakini pia na kesho uliniambia kwamba ndio unasafiri kurudi nyumbani.
Hamna shida mwanangu, ila nimefurahi sana, nimefurahi mno jinsi mnavyoishi. Yaani isije kuwa mnanionyesha tu kwa sababu mi nipo, kumbe nikiwa sipo kunakuwa na purukushani za hapa na pale, lakini siamini kama zipo hizo. Na kikubwa zaidi unajua sisi tunapokuwa wazee tunatamani wajukuu, tunatamani sana kuwa na wajukuu, hasa mimi na mama yako tunatamani sana kupata mjukuu. Ndio maana tukashauriana tuje tuwape kama ushauri kama itawezekana. Mmeniambia kwamba mmeshapima mko sawa. Sasa kama inawezekana, wanangu, tuangalie na upande wa pili, yaani tuangalie kwenye kienyeji, kwa sababu nayo pia huwa inasaidia.
Sawa, mawazo yako mama ni mazuri na yanapaswa kuheshimiwa, kwa sababu pia tunajua kwamba unatuwazia yaliyo mema na unafahamu kiu yetu ni nini, tunataka nini, na wote tupo kwenye njia moja.
Sawa sawa.
Lakini tunavyoamini kitaalamu, kuna njia ya kwanza ambayo tayari tumeshaitumia. Sasa nafikiri tulipaswa kufuata njia namba 2 kabla ya hiyo namba 3. Ambayo namba 1 tunajua mnakwenda mnapimwa afya, mnapimwa mmoja baada ya mwingine, wote wawili. Baada ya hapo inajulikana kwamba kama tatizo lipo kwa mmoja ama tatizo lipo kwa wote ama tatizo hakuna kabisa. Na kama ambavyo tulikuambia pale awali, kwetu hakuna tatizo kabisa na vipimo vilikuwa vinaonyesha hivyo.
Sawa sawa.
Sasa tupo kwenye hatua ya pili ya kuamini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambayo ndio njia ambayo tupo sasa hivi, ambayo tunaamini kwa wakati wake, kwa majira yake atatupatia kile ambacho anahisi kwamba kinafaa kwetu kwa wakati huo. Pia isitoshe, hapa tuliko tuna furaha sana. Tuna furaha kweli kweli, yani tupo vizuri, mambo yanaenda vizuri kama ambavyo umetuona, nyuso zetu zimejaa tabasamu, bashasha. Lakini pia ukimwangalia binti yako kanazidi kupendeza, yani maana yake tumeridhika, tunafurahi, tunasubiri kwa wakati wake, tunaamini kwamba atatupatia. Hebu tubaki hapo kwenye njia namba 2, alafu tuione matokeo yake.
Sawa sawa. Sio wazo baya. Na Waswahili wanasema subira yavuta heri. Hauishii hapo tu, wengine wakasema kila mwenye kusubiri yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo acha tuendelee kusubiri kudra za Mungu, tutapata wajukuu. Naamini tutawapata.
Kwa tunaamini katika ile njia ya pili ambayo ndo tunaisubiri, tupo kwenye subira kutoka kwa Mungu.
Sawa sawa.
Ndio hilo mama yangu.
Yaani
Au mwenzangu wewe unasemaje?
Wewe ushasema tena, mimi nitasema nini?
Limekaa vizuri? Safi. Alafu inabidi ulete kakike kenye mashavu kama ya kwako.
mwanangu, mimi nataka wa kiume ili nipate mume.
Wewe unasemaje?
Mimi yoyote.
Safi sawa. Ungekaa upande wangu sasa. Ndio hivyo mama, lakini pia tukutakie safari nzuri yenye utulivu, safari njema, na nafikiri itabidi umfungashie mama zawadi vingi vingi, kisha akienda kule wakafurahi.
Sawa.
Umetoka mjini, si ndio?
Sawa.
Mama yangu, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Mume wangu. Sasa hata ukikaa na mawazo hivyo ndio utapata solution kweli? Yaani mimi ninachokiona sasa hivi, tukae tujadili tunafanya nini, kwa sababu wametugea wiki 2. Sasa wewe unavyozidi kujiweka hivyo, utashangaa hizo wiki 2 zimefika na hatujui tunaenda wapi.
Wiki mbili sio nyingi kama ambavyo unaweza kuzizungumza, chache mno. Tena ukizingatia hatuna kitu, hatuna chochote. Nyumba ni ya kwao, gari ni la kwao, tulicho nacho ni nguo zetu tu peke yake. Hatukuwa tumejipanga kwa chochote, kwa sababu hatukujua ambaye anaweza kutokea.
Ni sawa mume wangu. Kwa sasa hatujui tunaenda wapi. Lakini sasa hivi nikuulize, ukikaa hivyo na mawazo ndio utajua unaenda wapi? Eh? Maana mwenyewe umesema wiki mbili si nyingi wala si ndogo. Je, ukikaa hivyo na mawazo ndio tutajua tunaenda wapi? Kikubwa tushirikiane hapa, tutafakari, tujiulize tunaenda wapi. Basi
Ni kweli unachokizungumza, niliweza kufikiri, niliweza kuwaza, nikapata majibu ambayo hata mimi sikuyafurahia, kwamba sehemu pekee ambayo tunayo ya kwenda ni kurudi kijijini, kutoka kuvaa suti, kunyonga tai, mpaka kurudi pale kijijini, kitu ambacho kichwani kwangu hakiji kabisa. Lakini pia sio mimi peke yangu, pamoja mwenzangu Mr. Mkumbi, wote tumetoka kijiji kimoja, leo tunarudi tena kijijini pamoja. Kinachoniumiza zaidi ni kwamba hatujaiba, kosa ambalo limetuondoa kazini, kosa la wizi ambalo hatujaiba. Ni binadamu tu wenye hila zao, wametengeneza waliowatengeneza, leo hii yamekuwa haya kwenye maisha yetu.
mume wangu, mimi najua naona kabisa hapa hamna shida. Kutokana na nini? Kikubwa tushajua tutaenda wapi. Ushaelewa? Kikubwa tumejua tunaenda wapi. Huwezi jua Mwenyezi Mungu ana rehema zake. Kwa nini amefanya hivi, yeye ndo anajua. Manake pia hata dini zinatuambia. Ukiona shida zimekuandama basi jua neema ipo karibu. Umeona? Usijali mume wangu. Tutafute subira tu. Kwa hiyo tusikate tamaa. Lazima kuna kupanda na kushuka. Riziki inakuja kwa mduara, inazunguka. Leo haiko kwetu.
Hofu yangu ya kwanza ilikuwa ni wewe kuridhia, ila kama umeridhia hakuna budi, lakini pia nazidi kukupenda. Natamani upendo ulionionyesha ukanionyesha na kule tena tukaendelea kushikamana. Hiyo pia ndio ilikuwa hofu yangu.
Usijali mume wangu. Mimi niko pamoja na wewe. Yaani kwenye kila hali niko na wewe mume wangu. Usijali.
Yale maneno ya kikulacho kumbe ni ya kweli.
Yangu unajua bwana, hiki cha mtume kwa kweli siku nyingi sijakipata. Amefanya jambo moja la msingi sana. Sasa hapa ni mwendo wa kula. Mwendo wa kufanyaje?
Wakula.
Mwendo wa kula. Mke wangu inabidi uhudhurie shughuli zote za mtaani.
Au sio?
Kwa namna yote hudhuria zote, sikuzuii tena.
Basi haya, kwani kuna kazi naenda kufanya hapo narudi.
Sawa, mke wangu. Asante sana, asante sana sana sana. Sana.
ASIMWE, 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 kipenzi changu ASIMWE.
Mke wangu, leo nina furaha kuliko siku zote ambazo nimeweka na furaha. Kwanza kabisa nimepata sasa sifa ya kufanyaje? Kuchomekea. Ukila mchomeko lazima unaitwa baba. Kwa hiyo kwanza naomba nikuache mara moja niende kwa rafiki yangu Mr. Mkumbi kwanza nikashare naye furaha. Nikifika pale sijui nitambeba, sijui nitamnyanyua. Safi kabisa. Sawa mke wangu, basi ngoja mimi niende.
Hebu kwanza subiri hapo.
Niambie kipenzi changu.
Yaani nashindwa hata kuelewa. Kwani kinachokufanya ukinue kinue ni nini? Yaani kinachokukenulisha ni nini?
Mke wangu, miaka 4. Eh? Yaani nimejaribu staili zote, staili zote sijapata mtoto. Hatimaye mwaka mmoja tu kukaa kijijini, yani baada ya kutoka mjini miaka yote 4 tumekaa, tumekula maisha safi. Nimerudi tu huku kijijini, nimemkuta huku malaika huku ghafla pap, kitu hicho hapo safi kabisa. Afu tena azaliwe mtoto afanana na wewe au mashavu sasa. Wewe acha. Naomba mimi niende kwanza.
Mbona limbukeni eh? Yaani mimi nimekaa mjini miaka yote kwenye raha na shida, sikupata mimba. Nimekuja huku kwenye dhiki na shida ndo nipate mimba afu nifurahi. Nafurahia nini sasa?
Mke wangu subiri. Uende ile miaka 4 yote Mungu akubariki. Lakini mwaka mmoja tu umekuwa mwaka wa baraka sana kwa Mungu kwetu. Hivyo ni jambo la kufurahia. Pia
Siwezi.
usisahau kwamba kila mtoto anapokuja anakuja na baraka zake duniani. Tena kawe kakike, kawe karembo kama wewe. Wewe unaonaje nayo mashavu? Mimi naomba nikuache mara moja niende.
We nenda huko unakwenda. Lakini nenda ukijua kwamba yani sikufurahia wala sipendezwi na hii mimba.
Mke wangu, kila mtoto anapokuja anakuja na baraka zake.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke
We, usiniambie.
Hizo ndo taarifa nilizokuja nazo zikiwa za moto.
Ilikuwaje ndugu yangu?
Yaani siku tunashangaa pale mtoto pale yuko pale anaandaa chakula pale bwana. Aya! Mara ghafla mtoto si akawa anadondoka. Nikaruka kama kaseja mzee, nikamchukua pap. Nikamwesha hospitali. Nafika pale kwanza manesi kwanza wanamuwai, wanapeleka ndani. Sijakaa kidogo, nesi mwingine anakuja hapa rrrr, anakuja katabasamu balaa. Nikajiuliza, unajua matabasamu yana namna nyingi. Kuna mtu anaweza kuletea taarifa mbaya, anakuja na tabasamu alafu unakaribishwa. Ghafla anasemaje? Karibu ndani hapo. Si nikaingia bana, nikakaa nikatulia. Anaanza kwanza, kijana hongera.
We.
Unaelekea kuitwa nani? Kuitwa baba. Eh bwana, fanya kama vile unaniona kama vile jinsi nilivyopanda pale juu ya ile meza pale.
Ala we.
Pap! Kwanza nikashangilia kwanza nikatoka pale na ile vibe moja kwa moja. Eh bwana, ilikuwa ya kipekee ile, ni ya tofauti kabisa ile. Haijawahi kutokea. Yaani nimetoka kule njia nzima naimba peke yangu.
Kwa hiyo ASIMWE ni mjamzito.
Tena sio mjamzito tu. Tayari na ina mwezi huu mmoja.
Mmoja. Ni taarifa njema sana.
Tuendelee.
Na sasa ninachokuomba kitu kimoja.
Ndio.
Yoyote atakayekuja wewe mpokee. Awe wa kike mpokee, awe wa kiume mpokee. Maana tuna mambo yetu ile wanaume sisi tunapendaga sana watoto wa kike. Sasa huyu ni mtoto wako wa kwanza. Yoyote atakayekuja wewe mpokee kwa mikono miwili.
Kabisa. Sana sana kwanza aje kwanza hakika kwanza na vishavu kama vya mama yake vile akicheka cheka pale. Yaani ametoka vizuri hiyo. Kwanza ngoja nikuache kwanza niwahi, nipeleke pale, tia ndimu kidogo, tia malimao kidogo, tia kapilipili kwa mbali. Akidekadeka pale mambo yanakaa vizuri sasa hivi. Safi kabisa.
Basi ndugu yangu haina noma bwana.
Ndio kasahau juisi ya matikiti pale ipungui.
Mimi bwana huko nitakuja kuyaongea vizuri huko.
Wewe njoo karibu pale karibu.
Hamna noma.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke ibilisi, penzi tusijelitawanya, kani kuishi kwa dhiki, wasamisi kulifanya.
Shoga yangu, unajua maana nina furaha. Maana unanipa hizo taarifa kwanza nilikuwa siamini. Nina furaha sana. Maana nakumbuka miaka 4 iliyopita nilikuwa napata shida sana kwamba kidogo tu simu. Meli, Meli njoo, Meli njoo. Mara kwamba tunaenda kwa mganga huyu, mara kwa dokta huyu, mara wapi, mara wapi, ili mradi tu shoga yangu upate mimba. Ila nashangaa leo kwa kudra za Mwenyezi Mungu shoga yangu una mimba. Shoga yangu ninafurahi. Unajua ninafurahi? Vipi shemeji yangu ndani? Sipati picha, maana mimi tu sina iko kitu. Lakini nilivyokuwa na furaha, sipati shemeji yangu ndani. Maana shemeji ana uvumilivu. Maana miaka 4 ndani ya ndoa bila mtoto sio mchezo. Leo kitu kipo. Sio cha kike.
Yaani rafiki yangu, kitu ambacho sichokijua. Kiukweli sikufurahia kabisa hii mimba.
Kivipi?
Yaani naona kama mkosi. Nimekaa miaka 4 kwenye raha na starehe, sikupata mimba. Leo hii narudi huku kwenye shida, kwenye dhiki, kitu ambacho hata asubuhi chai yenyewe tu naweza nikapitisha nisinywe, nashika mimba. Na hiyo furaha naitoa wapi?
Asi mwanao usinichekeshe. Yaani unaniambia una furaha wakati umepata mimba? Miaka 4 kwenye ndoa unatafuta mtoto na hujapata. Leo nao unasema una furaha?
Hivi utakuwa una akili wewe shogangu? Eh? Furahi bwana wewe. Miaka 4 unahangaika mtoto, leo unapata unasema huna furaha. Ha!
Yaani nisikufiche Mary. Mary. Yaani nitafanya namna yoyote. Yaani nitafanya namna yoyote. Hii mimba
Una maana gani?
yoyote tu nitafanya, lakini hii mimba siwezi kukaa nayo.
Hivi kweli kabisa unachoongea kinatoka akilini mwako? Kinatoka kabisa akilini mwako au umeroga simu? Eh?
ASIMWE, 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 ASIMWE.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo. Nimefika pale nyumbani nikakuta mlango umefungwa, nikajua moja kwa moja kwamba utakuwa umeelekea kwenye mihangaiko yako mgawani.
Ni kweli nilikuwa naelekea mgahawani, lakini kuna kitu nimekisahau ndo nikawa nimerudi nyuma kufuatilia.
Sawa mama, ni kuna mazungumzo kidogo nilikuwa natamani nikushirikishe tuzungumze. Sijui kama naweza nikapata muda wako tuelekee pale mgawani kwako wakati tunaendelea kwenda.
Tuongee tu hapa hapa, maana tukienda huku na mambo mengi. Kwa hiyo tuongee hapa hapa tumalize.
Basi sawa mama, yani kwa kifupi ni kwamba lile ambalo tumelihangaikia ndani ya miaka 4 huko nyuma, hatimaye Mungu ameweza kujibu dua zetu na imefanikiwa, imetokea.
Lipi hilo tena mwanangu?
Leo tulitoka kwenda hospitali na mke wangu. Tulifika pale, daktari akatupokea vizuri, tukaenda kupima. Katika kupima amekutwa na mimba ya mwezi mmoja.
Alhamdulillah. Nashukuru mwanangu. Yaani sina furaha ya aina gani? Jinsi nilivyokuwa na furaha kipindi ninakuja mjini. Jinsi anavyolalamika mwanangu anahitaji ujauzito. Leo amepata. Nashukuru Mungu kwa kweli. Natarajia kuitwa bibi, unatarajiwa kuitwa baba na anatarajiwa kuitwa mama. Nashukuru Mungu ni mwema kwa kweli. Alhamdulillah rabbil alamin.
Hatimaye na wewe sasa unakwenda kuitwa bibi.
Nadhani hata mkwe wangu itakuwa kaichukulia furaha zaidi ya kwako wewe au zaidi ya kwangu mimi. Vipi?
Mama, vile ambavyo unafikiri ndivyo hata na mimi nilifikiri hivyo hivyo, nilitamani hivyo hivyo, lakini imekuwa tofauti kabisa. Namna yeye alivyozipokea hizi taarifa, sukari imebadilika, imekuwa pilipili. Sio yule ambaye nilikuwa nategemea kwamba atakuwa na furaha hiyo. Hajazipokea kwa furaha kabisa.
Ana furaha kivipi tena?
Na nafikiri sababu, na kwa namna ambavyo nilizungumza naye kidogo, alikuwa anaonekana mtu mwenye hasira kupata ujauzito kipindi hichi ambacho tupo kwenye dhiki, maisha ya shida na taabu, na kula mara moja, wakati mwingine kula vitu ambavyo havifai.
Pole mwanangu kwa hilo. Jinsi nilivyotarajia mkwe wangu angekuwa na furaha ya kushika ujauzito kama vile ambapo nilivyokuwa nakuja kule anavyofurahi, nilijua ndo atachukulia hivyo. Kumbe sivyo hivyo, kwa ajili ya umaskini mliokuwa nao mwanangu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwekea kila la kheri na atakujalia mwanangu hali yako ya maisha kama ilivyokuwa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia.
Na ndio miongoni kati mwa vitu ambavyo ninakupendea mama yangu, ni mtu ambaye siku zote umekuwa ukinipa moyo, ukinifanya kuwa mwenye nguvu. Nami ninaamini kweli hilo litakamilika wakati ukifika.
Usisononeke na wala usitaabike kwa nini mimi nimekuwa hivi ukaingia majaribuni.
Apakosi musoto.
Junior. Wewe Junior, Junior. Junior. Ah, shem.
Karibu.
Asante. Kwema kabisa.
Hivi tunamshukuru Mungu.
Au sio?
Mema.
Ah, vipi Junior yuko wapi? Maanake nimemfuata yeye, kuna kitu kidogo nataka nizungumze naye.
Hata yupo. Kaenda kwa mama yake muda tu kidogo.
Ah, kule kwenye biashara zake mama. Okay. Ah, sawa, hata hivyo unajua shemeji, kutana naye leo.
Amenipa taarifa ambazo kiukweli zimenistua sana. Lakini ukiacha kunistua zimenifurahisha kwa kweli. Kwanza hongereni sana. Maana ushakuwa sasa hivi mama kijacho, mama kijacho. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Hongera kwa hilo shemeji.
Yaani huyo ndugu yako nilimbukeni. Kila mtu anekutana naye, habari za sasa mke wangu mjamzito. Sasa mimba ni kitu cha kutangaza kweli? Yaani sasa hivi kijiji kizima kila ninapotembea naambiwa wewe mjamzito. Sasa ina maana gani? Yaani mimba ndio kumtangazia kila mtu.
Sasa shemeji, si jambo la furaha, lazima litangaze. Mimi nadhani ana sababu ya kufanya hivyo. Nyinyi wenyewe mnajua mmeishi miaka mingapi sasa hivi? Nasema mwaka wangapi kwenye ndoa yenu?
Watano.
Watano eh. Maana kipindi kile mjini anahangaika na haha. Leo imepatikana mimba. Unasema tena ulimbukeni asitangaze? Hata ningekuwa mimi lazima ningetangaza. Tena kuja kuangalia ndo anakuwa mtoto wake wa kwanza. Kweli? Hiyo kauli mimi sijaipenda shemeji yangu, kumwambia mumeo ulimbukeni kwa sababu wewe umeshika mimba sio kweli. Sahihi.
Yaani sijafurahia. Kiukweli sijafurahi hata kidogo.
Unajua unanishangaza. Hujafurahi kushika mimba?
Hata kidogo. Sasa shemeji nashika mimba kwa maisha gani? Sikupata mimba kipindi ambacho mume wangu alikuwa na uwezo wa kunipa kila kitu. Nikapata uwezo, yani sasa hivi nikapata mimba kipindi hiki ambacho mume wangu yani hata sukari ya 500 tu inamshinda. Kiukweli hapana.
Maisha haya ndio yanasababisha wewe mpaka uchukue hiyo mimba. Ngoja nikwambie kitu shemeji yangu. Unajua Mwenyezi Mungu waga anatoa kila kitu kwa wakati maalum. Kwa hiyo nyinyi kupata mimba kipindi hichi ambacho maisha yenu bado hayako vizuri, ndio Mungu amwangalilia hivyo. Kwa hiyo ulipaswa wewe kushukuru. Sasa mimi nakushangaa una mume ulimbukeni sio na nini? Kwa kweli shemeji sio.
Sasa nikwambie kitu shemeji. Wakati sahihi ulikuwa ule kipindi kile tuko mjini. Ule ndio ulikuwa wakati sahihi. Lakini shemeji sio huu.
Kwa maana wakati mnaishi mjini.
Lakini sio kwa sasa.
Shemeji. Poa bwana, mimi acha ni.
Shemeji, kabla hujaondoka, nilikuwa naomba shemeji unipe hata 2000. Maana wewe ndugu yako anakaza kutangaza mimba tu. Kuacha hela Kwa hapa shemeji toka asubuhi hata sijanywa hata chai.
Sawa, haina shida. Hilo limeisha. Wewe shemeji yangu. Sema da. Wewe acha kwa siku 2000 kama 2000 wewe kwa na mambo yangu mengi. Sema kwa sababu shemeji kisu kishagonga ufumba hapo. Hii hapa.
Asante shemeji.
Mimi ngoja nimuwahi kwa bibi kwa. Sema sababu kwa mamake. Basi kama nitakutana naye akija utaambia nimekuja.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke ibilisi, penzi tusijelitawanya.
Sawa shemeji. Karibu.
Kani
Kwa shogangu ndo kama hiyo. Yaani nimekuita tu nisaidie, tujue tunafanyaje.
Hatari. Kwa uko serious unataka kutoa hiyo mimba? ASIMWE, tumehangaika miaka 4. Leo hii umepata mimba, unataka kuitoa kwa waganga, kwa madaktari, ili mradi tu upate mimba. Leo hii unataka kutoa hiyo mimba kweli ASIMWE?
Mary, yaani mimi kwa sasa hivi hapa sihitaji ushauri, sihitaji nasaha. Kiukweli kabisa. Yaani sasa hivi ninachokitaka unitafutie tu dokta niweze kutoa hii mimba basi. Hakuna tena mjadala mwingine wowote.
ASIMWE, kusema kweli, siwezi kushiriki hiyo dhambi kwa sasa. Yaani, nataka niseme nimepoteza muda kipindi chote kile nahangaika kwa waganga wote, kwa madaktari. Leo hii mimba umepata, niitoe shoga yangu. Hivi nitakuwa na akili kweli kichwani humo? Eh?
Kwani una matatizo gani? Kwani mimba ni yako? Mimba ni yangu na mimi mwenye mimba nataka kutoa. Wewe inakuhusu nini?
Siwezi kukupeleka kwa mtaalamu kutoa mimba. Utanisamee kwa hilo. Yaani kwa sababu nimehangaika, simu kila siku unanipigia, ili mradi tu upate mimba. Leo nataka kuitoa.
Lakini wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi upo na mimi kwenye kila hali. Eh? Na najua kabisa wewe hilo swala ukilisimamia dakika 5 nyingi. Kwa ni mimi sasa hivi sitaki kitu chochote cha wewe, sijui niambie nini nini, ninachotaka ni kitu hiki kimoja basi.
Sawa, nilikwambia lako langu, langu lako, sijakataa. Lakini kwa hili kiukweli, kwa hapo nataka niseme nimepoteza muda wangu kufanya majambo yako, natoka huku na kufuata wewe, tunaenda hapa, tunaenda hapa, ili mradi tu upate mimba. Leo hii eti naomba nipeleke nikatoe mimba. Labda sio mimi, shoga yangu. Hapo siwezi. Hiyo dhambi baki nao mwenyewe.
Asa nikwambie kitu. Kama unataka kunisaidia utanisaidia, na kama hutaki basi nitafanya namna yoyote nitaitua.
Ulisaka sana mutoto wa waganga wa kificho, leo una ujauzito wataka.
Karibu mwanangu.
Asante.
Mbona mwenzio yuko wapi? Mbona leo uko peke yako?
Nimemwacha nyumbani kwake kule. Nimeamua kuja mimi. Maana na maongezi nawe mamangu. Na habari nimeileta. Kiupande mwingine nzuri, kiupande mwingine sio nzuri.
Sasa bora uanze na hiyo nzuri kabla ya hiyo mbaya.
Habari nzuri iko hivi. ASIMWE ni mjamzito.
Asante Mungu, kwa sababu ni kilio cha muda mrefu nipate mjukuu. Tena natamani mjukuu mwenyewe wa kiume nipate mume mie.
Ya Mungu. Hapo hapo mama. Hiyo hiyo habari ambayo ni nzuri. Mwanao ASIMWE anataka kutoa ujauzito.
Sababu ni nini mpaka nataka kutoa mimba?
Mpaka sasa hivi mamangu sijajua. Nimekaa na ASIMWE, nimeongea naye, yani nimeongea naye. ASIMWE kata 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 anang'ang'ania kutoa mimba. Ndio mpaka nimeamua kutoka kule, nimeamua nikufuate mama yake, ukaongee na mwanao.
Nakwambia hivi, nenda kamwambie kama alivyokoma kunyonya ziwa hili hapa, akome, nisimsikie anatoa hiyo mimba, la sivyo hapa asikanyage. Usiku na mchana tunahangaika, yeye mwenyewe anahangaika, mama anataka mtoto, leo hii kapata mimba anataka kuitoa. Kamwambie.
Sawa.
Na ninakuja sasa hivi.
ASIMWE, ASIMWE, ASIMWE.
Karibu.
Karibu mama. Shikamoo.
Marahaba. Mkwe yupo?
Hapana, ameshatoka.
Afadhali. Haya. Hivi mwanangu una nini? Eti.
Mimi mbona sina kitu mama.
Kinachokufanya utoe huo ujauzito ni nini? Kinachosababisha utoe hiyo mimba ni nini? Naongea na wewe.
Lakini mama bwana, wewe si unaona maisha ninayoishi.
Wewe. Hivi kipindi cha kuokota kuni na cha kununua kuni kipi bora? Sasa niangalie vizuri. Tena uniangalie kwa kituo. Muda unisikie vizuri. Ole wako itoe hiyo mimba. Na ukiitoa hiyo mimba utaujua upande wangu wa pili. Si haujui jina langu la utoto. Wakati ule nikija mjini, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kulalamika, mama sina mtoto, mama sina hivi. Leo hii Mungu kakujalia umepata mimba unataka kuitoa. Maana yake nini? Wewe mimi ningekutoa saa hizi ungekuwa hapa, ungekuwa hivyo ulivyo. Mtoto mwenyewe kama jicho. Alafu eti nataka kutoa mimba. Na ukitoa hiyo mimba, na ukitoa hiyo mimba itakuhusu. Hapa nimetoa nguo kidogo, zote nitazitoa. Sasa ole wako utoe mimba. Yaani nitakutoa kwenye hesabu kama wewe ni mwanangu. Haijalishi nina mtoto mmoja au nina watoto 10. Jinga wewe.
Na ole wako utoe hiyo mimba.
Lakini mama,
ASIMWE, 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 kipenzi changu ASIMWE, ASIMWE,
yaani afadhali nimekukuta hapa. Mnafiki mkubwa wewe. Naweza nikakuuliza labda kilikuwasha kipi mpaka ukatoa hizo kwato zako ukaenda kumwambia mamangu eti ASIMWE anataka kutoa mimba? Kipi kilikuwasha
Ingekuwa hainihusu usingeniambia. Sawa? Inanihusu ndio maana umeniambia. Sawa, nimeenda kumwambia. Kwa sababu mimi nakwambia, wewe unashindwa kunielewa. Nimeona bora nimfuate mama yako ili mradi haje kuongea wewe na mtoto wako, kwa sababu yule amekuzaa. Kwa sababu mimi nakuelekeza, kwa sababu ni miaka, yani ni miaka mingi ulikuwa unaongea kuhusu swala la mtoto. Leo hii umepata mimba, unaniambia eti mimi naomba tukatoe hii mimba. Hivi nitakuwa na akili kweli kichwani mimi?
mpaka mimi sikumwambia iko kitu mamangu? Basi jua kwamba hilo swala lilikuwa halimuhusu. Ushaelewa? Lingekuwa linamuhusu mimi ningemwambia mamangu mimi mwenyewe, lakini wewe na kisebengo chako ndo kimbelembele ukaenda kumwambia mamangu.
Eti unafiki wangu. Hivi ingekuwa hilo jambo mimi alinihusu, ungenifuata? Ungekuja kuniambia? Hivi una akili kweli ya simu wewe? Eti nataka kutoa mimba. Haya sasa. Ndo sikupeleki.
Au mimi sina cha kuamua, ila mimi sasa hivi nishajua wewe ni mnafiki.
Unaamuaje? Ndo sikupeleki.
Kipindi kile unakuja mjini unajipendekeza pendekeza hela zangu nakupa, unanipeleka popote pale. Wapi ulikuwa umekataa kunipeleka? Si ulikuwa unanipeleka popote, kumbe ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu ya pesa zangu, si ndio?
Nisikize nikwambie shoga yangu wa simu. Wewe ni mtu mzima na una akili zako timamu. Na mimi pia ni mtu mzima na akili zangu timamu. Sawa? Kipindi kile nakuja na kupeleka ukiwa una shida sana na mtoto. Nilikuwa nakupeleka simu yoyote ambayo unataka wewe. Umepata mimba unataka kuitoa, hivi nitakuwa na akili kiasi gani ambapo nikupeleke wewe kwa mtaalamu ukatoe hiyo mimba?
Sasa nikwambie, acha unafiki binti. Kuanzia leo, yani mimi na wewe leo ndio mwisho. Kiniona pita kushoto nipite kulia.
Sawa.
Ndio.
Kwa sababu iko kiumbe chako haina shida.
Ndio.
Fanya mambo yako na mimi pia nitafanya mambo yangu.
Ndio nitafanya. Kwani vipi?
Nitakuacha na mambo yako. Haina shida.
Haina shida, ndio, ndio.
Lakini iko kiumbe chako.
Kama wewe ndio ulimuweka.
Ah, utajua mwenyewe babu.
Kama wewe ndio ulimuweka ndio uniambie, kama hujamuweka wewe, nitafanya kitu chochote na hautaamini macho yako.
Ndio nakwambia.
Wa kificho, leo una ujauzito, wataka
Kwa shoga yangu umejisuka hata mafuta yote kujipaka.
Mafuta usimalizie. Utaenda sikia wateja wangu wengine.
Ndio basi.
Tuheshimiane. Wewe. Hivi nilichokiona hapa ni macho yangu ama naota?
Hata wote. Macho yako hayo.
Huyu si ndio shoga yako ambao unaendaga kwake mjini ukikuja hapa uko ware ware mtoto wa kike. Vijora tubadilishia kila siku. Hai imekuwaje leo?
Ndio huyo huyo. Huyu bwana alikuwa na shida zake. Alinifuata, pale unapomuona pale ana mimba pale.
Huyu. Au mimi nimemwangalia kwa wasiwasi.
Ana mimba pale, amenifuata ili nimpeleke kwa dokta. Akatoa ile mimba. Ila mimi nimemkatalia. Sasa iko kitendo cha kumkatalia. Kama unavyomuona.
Yaani wewe kumkatalia kumpeleka kwenda kutoa ile mimba yake ndo akufanyia hivi ambavyo amekufanyia hapa. Si mke wa mtu yule. Si ameolewa mumweni yule nani sijui Junior na majina yenu ya kizungu huko.
Ndio huyo huyo.
Sasa anatoa mimba kwa sababu gani?
Mimi ndo baki nashangaa.
Yaani hapo kweli nimemshusha thamani kwa kweli.
Nimemshauri.
Yaani hata mimi mwenyewe yani angenifuata mwenyewe singekubali. Kwa sababu kesi nyingine hizo. Wewe mke wa mtu afu unaenda kutoa mimba kweli?
Nimeamua nimwache. Sasa nifanyaje? Nimemshauri. Kanikatalia. Kwa hiyo nimeamua nimwache na mambo yake.
ASIMWE, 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 ASIMWE.
Naomba ongea haraka haraka uchonitia, maana huko nyumbani nimeacha kazi zangu za kufanya.
Sawa. Unajua nini Asimu rafiki yangu? Mimi nimekuja shoga yangu. Nimekuja kuomba samahani kwa kitendo kile ambacho kilitokea siku ile. Maana hizi siku mbili shoga yangu sijaongea na wewe, nijisikie vibaya sana. Naomba unisamehe. Mimi najua nimekukosea. Naomba nisamehe.
Oh.
Kwa maana kuja kuniomba samahani na ombi langu pia utakuwa umelikubali, si ndio?
Swala la ombi lako shoga yangu, haina shaka. Kila kitu mimi nishamaliza.
Kwa hiyo daktari ushampata?
Yaani hilo ondoa shaka shoga yangu.
Basi sawa. Unajua mimi na wewe hatuna ugomvi mkubwa. Ugomvi wetu ndio ulikuwa ni huu, yaani hii shida ndio ilipoanzia hapa. Kwa kama hii shida tutaitatua kwa pamoja, mimi ni nani?
Basi haina shida. Kwa hiyo maana yake hapa sasa inabidi niende nyumbani ili nikaongee na yule daktari ili mambo yote yafanye yameisha.
Mimi sina shida. Si unajua wewe ndugu wangu. Yaani shida yetu ilikuwa ni hiyo tu. Kwa kama hiyo shida tutaitatua kwa pamoja, mimi na wewe forever. Si unajua?
Shoga yangu jua nilikumisi sana.
Utoboi bila mimi.
Na pia unajua, yani nilikuwa naona hizi siku mbili kwa nilikuwa najisi kabisa nikavyo yani naona nikavyo nimepoteza kitu cha umuhimu kwangu.
Umeona? Basi sawa, sasa asichelewe. Iwe hata kesho. Maana si unajua mambo yenyewe tayari yanaendeka kubaya. Tuwahi chap.
Basi sawa shoga yangu.
Mlango wenyewe sijafunga, nimekupumzishia tu.
Basi haina shida.
Poa. Tutawasiliana basi.
Ah, poa.
Ulisaka sana mutoto
Shoga yangu. Yaani kwanza mimi nashukuru. Huu mzigo nimeutua. Sasa hivi najiona mwepesi. Kwanza nashukuru. Wewe acha tu. Kama wananiona.
Lakini vipi ulivuna ulivyotoa? Maendeleo yako yapoje?
Niko vizuri shoga yangu. Yaani unajua niko vizuri? Niko vizuri. Kwanza nikajua yule bwana mkubwa atastukia. Iko ndo nilichokuwa naogopa. Lakini ninavyokuambia mpaka leo hajastukia. Kimya kimya. Hajui chochote. Na angejua ningenyongwa.
Kwa kweli maana shoga yangu ningekuja hapa nikuta miguu juu kichwa chini.
Wafi kutuambia masiara shoga yangu. Mimba sio masiara.
Lakini licha ya hivyo, yule daktari yuko vizuri. Hata mimi nilipompigia simu nikupona mimba yangu ya miezi 3. Nilienda kutoka kini nimetoa fresh na mambo yangu nikafanya.
Unaona? Yaani nashukuru kiukweli kwa msaada wako. Maana isingekuwa wewe, singekuwaje.
Lakini unajua nini? Bado ulivyoitoa. Shoga yangu sasa hivi umefubaa. Unajua umefubaa? Sasa niambie ungekuwa na ile mimba, hivi ungekuwaje? Shoga yangu ungefubaa zaidi ya hapo. Shoga ungefubaa na hiyo mimba yako, ungebaki nayo. Mimi nakwambia ukweli, shoga yangu usibebe mimba sasa hivi. Hata 200 shoga yangu sasa hivi una. Nakumbuka kipindi kile nikija mjini. Kuna una shida gani? Shemeji huyo. Shemeji bwana, umekuja? Shemeji bwana. Karibu. Si nikupishe? Unaingia ndani? Basi haya shoga yangu, basi mimi naenda.
Haya, poa.
Haina shida. Shemeji bye basi.
Mke wangu, usitake kuniambia yale niliyoyasikia hapa ni ya kweli. Ninakuuliza tafadhali, naomba uniambie ukweli.
Yaani unavyoniuliza hivyo, yani kana kwamba hujui hata sababu ni nini. Sasa ngoja nikupe sababu. Sababu kubwa iliyofanya nifanye hiko nilichokifanya ni hii hali ambayo tunapitia ya dhiki. Ushaelewa?
Miaka 4 tumekaa tunatafuta mtoto mimi na wewe, tena tukisapotiana. Wakati mwingine ulikuwa na huzuni, nilikusababishia furaha katika harakati za kuamini kwamba kuna siku Mungu atafanya. Leo hii umepata mimba kwa uwezo wa Mungu ambaye ndio hupatia kila mja wake kile ambacho anatamani akipate. Leo umetoa mimba. Yote hayo sababu yake kubwa unayodai wewe ni umaskini. Sasa umaskini, mtoto anazaliwa hata mtu akiwa hana chochote, lakini Mungu anampa kibali na yule mtoto anaishi. Wewe leo umetoa. Hivi unafikiri mimi sura yangu ninaificha wapi na ile furaha yote ambayo nilikuwa ninazunguka nayo?
Kwa sasa sitaki mahubiri wala ushauri. Hicho nilichokifanya nimeshakifanya, na kama ukiona hauwezi kustahimili na hayo maumivu, nipe changu nikaanze maisha yangu mapya.
ASIMWE, toka uje kwangu sasa ni siku mbili zishapita. Una mpango gani?
Sio siku mbili tu Meli. Niko tayari kukaa hapa miezi miwili. Ninachokihitaji mume wangu aje anipe talaka hapa hapa.
Uko serious ya simu unataka kupewa talaka?
Meli, najiona kabisa sistahili kuwa mke. Sistahili kuitwa mke wa mtu. Damu ya yule mtoto inaniumiza. Nahisi nimetenda dhambi kubwa sana. Siwezi kuivumilia hii dhambi nikiwa kwenye ndoa. Siwezi. Siwezi Meli. Ni bora akinipa talaka yangu. Najua nitaanza maisha yangu mapya. Nimemkosea. Nimemkosea sana. Haujui. Sistahili.
Kwa uko serious kabisa Asimu unataka talaka?
Bora niachike tu Meli.
Mzee vipi bwana? Yaani nilijua nilikukosa nyumbani nitakukuta huku tu shambani.
Bwana vipi mzee mwenzangu kwanza?
Safi na vile.
Habari za siku mbili tatu bwana.
Bwana shwari ndugu yangu, shwari kabisa.
Najua kabisa ukiona ndevu zinapepea namna hiyo kuna jambo. Lete story, lete story.
Sasa kuna jambo jema sana. Kwani wewe hujapigwa simu na bosi?
Bosi wapi? Wa Dar es Salaam?
Ndio.
Hizo habari hizo bwana, hizo achana nazo, zishakataga tamaa na mambo hayo si.
Sasa unakataje tamaa? Na mimi nilikwambia bwana, sisi kwa sababu hatujahusika kila kitu kitakuwa sawa. Habari njema ni kwamba tumerudishwa kazini.
We, acha masiara. Kuna utani na utani basi rafiki yangu na wewe.
Na mimi na utani na wewe.
Yaani
Tumerudishwa kazini.
maanake imetiki.
Imetiki.
Eh bwana. Da tena.
Amekamatwa, alioiba pesa, amejulikana, ametiwa mbaroni, kwa hiyo sisi hatuna hatia. Kwa hiyo tumepewa wiki hizo, japo mimi naziona nyingi kweli kweli.
Zote hizo za nini? Zote za nini hizo? Yaani ingewezekana hata kesho asubuhi, kesho tunaamka tu tunangoa tunaondoka zetu.
Basi cha msingi sisi tufanye kujiandaa twenzetu ndugu yangu.
Hamna shida mzee.
Au sio?
Hiyo mapema tu tunaenda mzee, tunaenda. Hayo mazuri ndio ya kuleta hayo. Hizo ndo habari njema sasa tunazitafuta hizo.
Au sio?
Tunafanyaje? Sisi ndio kujiandaa hivyo tunaondoka.
Kabisa kabisa. Basi mimi nimekuja kwa ajili ya taarifa.
Hamna muda.
Endelea, naona uko na ikaika mambo sawa.
Ah, hilo limeisha bana, wadudu wadudu mimi hata siwaelewi hawa. Wanakula katikati tu.
Au sio?
Chana nao hao.
Basi limeisha, taarifa ndio hiyo mwanangu.
Kwanza nangoa zote hizi hazina tena kazi, naenda.
ASIMWE, ASIMWE.
Ehe. We dada, wewe. Ninakumbuka mara ya mwisho nilikukuta nyumbani kwangu uko na mke wangu mnapongezana. Mnapongezana juu ya lile tukio ambalo alikuwa amelifanya la kutoa mimba. Yaani uliponyanyua tu miguu yako kuondoka, pap. Leo tuna siku ya tatu mke wangu nyumbani hayupo. Swali ni moja. Mke wangu yuko wapi?
Hapo hapo kwanza. Cha kwanza, mkeo sijamshauri mimi kutoa mimba. Mkeo ndo alinifuata mimi, anaomba ushauri nimpeleke kwa daktari akatoe mimba. Lakini mimi nikamkatalia. Na bado akaniona mimi sina akili, akawa ananiforce. Unanielewa eh? Nikaona mimi kila nikimwelekeza haelekei. Nikamwomba nimfuate mama yake ambaye alimzaa, ili mradi akamwambie mtoto wake kuhusu ile swala ambalo anataka kulifanya sio kitu kizuri. Sawa? Kwa hiyo mimi sijamshauri mkeo. Kana mkeo humuulize, ila sio mimi. Na kitu kingine, mkeo yuko nyumbani kwangu. Haiko mahali popote zaidi ya kwangu. Sijajua kitu gani ambacho mmegombana, au baada ya kuona hilo mkeo katoa mimba, labda ukampiga ukamfukuza. Mkeo yupo nyumbani kwangu na kweli yuko siku hizi tatu.
Ndio maana mimi nilikwambia kivyovyote vile huyu mkeo atakuwa tu kwa rafiki yake, na mimi nilikuwa namaanisha rafiki yake ni huyu. Umeona sasa mwenye kathibitisha hapo kwake. Sasa tunapoteza muda wa nini?
Sasa hakuna maelezo mengine ambayo tunahitaji kuhusiana na swala la mimba, swala lingine lolote. Tunachokitaka ni utwende mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwako ukanionyeshe mke wangu alipo. Sio muda mwingine, ni sasa hivi ninapoongea. Nyanyua miguu yako. Nyumbani kwako ni wapi?
Tupeleke tena kwako mama, vipi?
Changamka. Tena utembee uchangamshe miguu.
ASIMWE, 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 kipenzi changu ASIMWE,
Changamka.
ASIMWE.
ASIMWE.
ASIMWE. ASIMWE.
Abe.
Njoo.
Mke wangu.
Nadhani ndio umeniletea talaka yangu.
Hapana mke wangu. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nimekuja kwa lengo la kutamani tuyamalize, tuelekee nyumbani. Nyumba imekumisi, nyumba imepoa, tumekumisi. Lakini zaidi nimekuja na habari nyingine ya furaha zaidi. Ninajua ulikuwa unanipenda sana, bali ulitoa ile mimba kutokana na maisha ambayo tulikuwa tunaishi wakati ule. Ila nikuondoe shaka, muda sio mrefu tumeitwa kazini, tutaelekea kazini. Hivyo nimekuja hapa nikuombe turudi nyumbani tukajiandae na safari ya kuelekea Dar es Salaam nyumbani kwetu.
Siwezi kwenda. Nataka talaka yangu. Basi. Msimamo wangu uko pale pale.
Shemeji bwana. Yaani rafiki yangu umetoa mimba yake, lakini yeye amelizia. Amesamehe kila kitu. Ni kwa sababu tu tulihisi kabisa kweli hii hali ya maisha kuwa magumu. Lakini sasa hivi tumerudishwa kazini. Sisi mwezi ujao tunaweza kuanza kazi. Kwa hiyo ameona akushirikishe mwenzake, muombane samaha yaishe. Tena unazungumzia masuala ya talaka shemeji, kweli? Mbona umemfanyia kosa kubwa na amekusamehe wewe hili? Kweli shemeji, kweli? Ah, tasiamini kweli. Ah, si.
ASIMWE shoga yangu. Mpaka shemeji ameamua kukufuata hapa. Basi kweli anakupenda. Rudi kwa shemeji.
Kiukweli mimi nimeshafanya maamuzi yangu. Na siwezi kubadilisha kabisa. Siwezi.
Okay. Sawa. Ninaomba niheshimu maamuzi yako.
Kabisa.
Ninaomba niheshimu maamuzi yako. Ila nikuombe tena kwa kukufungia mikono, baada ya kukushika masikio hivi, nikuombe, ni ombi langu hili moja tu. Naomba tuende nyumbani kwenu nikakukabidhi kwa wazazi wako.
Kwa hiyo unakubaliana na kuachana na shemeji?
Yes, kwa sababu moja. Wakati nilipokuchukua nyumbani kwenu ulikuwa unapendeza, ulikuwa unavutia. Ninaomba nikakukabidhi ili lolote litakalokukuta baadaye, liwe jema ama liwe baya, visiwe tena chini ya mikono yangu, kwa sababu pia moyo wangu bado unakupenda, unataka uwe sehemu salama. Please, ninaomba hilo niahidi. Nikupeleke nyumbani kwenu nikakupe talaka mbele ya wazazi wako. Nikuache pale kwenye mikono salama.
Sawa. Haina shida. Tutaenda.
Okay, sawa.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke ibilisi.
Tunaomba tukuache dada yake. Wazee wangu, hiyo ndo hali ambayo ipo kati yangu mimi na mwenzangu.
Tumeyasikia, tumeyapokea, lakini matatizo haya umeyakuza wewe hadi kuwa mengi kiasi hichi kwa muda mrefu inaonekana. We mama, huyu mtoto wa kike nilikupa nafasi kubwa ya kukaa naye na kumwelekeza kipi cha kufanya katika ndoa yake. Haya kutoa mimba yametokea wapi?
ASIMWE, nilikwambia nini? Nakuuliza wewe, nilikwambia nini? Kile nilichosema ndicho umeenda kukitekeleza. Nilichokuwa sikitaki ndicho umeenda kukitekeleza. Maana yake nini? Mwanangu, kwani unatutia aibu kiasi hiki? Ha? Kijiji chote hiki ni wewe tu. Ha? Ni maadili mazuri kiasi gani tumekulea nayo wewe. Naongea na wewe, usinivutie mdomo.
Mjinga mmoja wewe. Ni aibu gani unayotutia hapa sisi? Angalia mpaka mkwe wako unamtia aibu.
Kwa nini mama, si nilishasema mimi sitaki, au unaenda kukaa wewe?
We!
Hey. ASIMWE. Kwa hiyo ne yombite ngatolwa na mlume wako. Tia.
Utaratibu tuliokulea sio uliokuwa nao sasa. Haya umejifunza wapi mambo mengine ya kijinga, ya kipumbavu, ya kishenzi, yasiyokuwa na maana? Mimi ninasema na wewe unasema, pumbavu wewe. Mama yako anasema, wewe unasema, isitoshi mbele ya mkweo. Wewe lipo unalitafuta kwangu, naona wewe. Lipo unalitafuta kwangu wewe.
Una rafiki mzuri. Naamini Mary kila siku anakushauri vyema. Naamini katika hilo. Lakini mwanangu huna adabu, sijui umejifunza wapi wewe.
Baba, sikiliza nikwambie. Mimi ndo baba yenu. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwa binti yangu. Nachokisema ni kwamba huyu bado mkeo. Yote aliyafanya kibinadamu yanawezekana, japokuwa amemkosea sana Mwenyezi Mungu. Sasa basi, huyu ni mkeo na utaondoka na mkeo.
Siendi baba.
Eh?
Hivi majibu wewe unamjibu nani wewe? Eti unamjibu nani? Huyu ni nani kwako? Nyoko.
Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa umakini wa hali ya juu. Haya ninayoyasema sasa unatakiwa uyatekeleze. Yule ni mumeo.
Junior, sikiliza nikwambie. Huyu ni rafiki yangu, sawa? Huyu mimi shemeji yangu. Lakini mpaka hapa tunavyoelekea kwamba huyu anazingua. Kwa sababu mimba ametoa. Na wewe umejishusha, umeamua umsamehe, lakini mwisho wa siku anaonesha hana hata dalili ya kufanyaje, ya kulijutia hili jambo. Kwa hiyo cha kufanya, kwa sababu yeye anang'ang'ania talaka yake, mpe talaka yake tuondoke. Mpe talaka yake tuondoke, tunakaa tunafanya nini sasa?
Basi nimekusikia.
Basi.
Nimesikia. Yote mimi nimesikia. Mzee wangu, mama, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, ASIMWE sio mke wangu tena kwa talaka moja.
Ina maana haya ndio ulikuwa unayataka, si ndio? Unakuja kuachwa mbele yetu sisi, mimi na mama yako. Tutaona akili gani? Una akili gani mimi nakuuliza? No?
Simu mwanangu. Hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Kutuaibisha sisi wazazi wako. Kweli? Ni
Ndio nilikuwa nataka.
mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Tuondoke tu.
Nenda uende. Na uende.
Ibilisi, penzi tusijelitawanya, kani kuishi kwa dhiki, wasamisi kulifanya. ASIMWE, ASIMWE.
Wewe unachoona umefanya kipo sahihi? Eh? Shemeji pale amekubali kabisa kukusamea udeni na mke wake, lakini wewe unadai talaka yako.
Siko sawa. Mimi siko sawa mimi. Mimi siko sawa mimi. Naomba nipeleke kwa mama.
Sawa, sikia basi ASIMWE. Basi sawa. Sawa. Kwa mama nitakupeleka. Ila sio kwa sasa hivi. Unajua kabisa timbwilo ambalo ulilifanya kule. Baba yako, mama yako na mume wako pia. Jinsi uko hapo panic. Eh?
Nataka nikamwambie ukweli. Nataka nikamwambie mama ukweli, nimeshindwa, nimechoka.
Ukweli?
Meli.
Kwani kuna ukweli upi ASIMWE? Eh?
Sitaki. Meli.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kuna ukweli gani?
Naomba sikiza mimi. Naomba nipeleke kwa mama. Nikamwambia kila kitu. Nimeshindwa kuvumilia. Siwezi kukaa nacho tena, siwezi. Siwezi.
ASIMWE, Kwani kuna ukweli wote ambao unaojua ambao unakutafuna peke yako unashindwa kuniambia mimi shoga yako? Eh? Kuna ukweli gani ASIMWE? Naomba niambie.
Utaenda kujua. Utaenda kujua huko huko. Utaenda kujua ama.
Ulisaka sana mutoto wa waganga.
Mama, kama tulivyoongea kwamba itabidi wewe ubaki hapa uendelee kuishi hapa kutokana pia na shughuli zako. Mgahawa wako upo karibu nafikiri na maeneo haya, kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kutoka hapa kuelekea pale. Hata siku umetoka umechelewa, wateja labda wamekuwa wengi, basi itakuwa ni rahisi na kwa usalama kwako. Hivyo mimi naomba nikuache hapo ukae hapa mama yetu, alafu sisi ache tuelekee mjini kwa ajili ya majukumu mengine ya kazi, na tutokuangusha kwa kweli katika hilo.
Sawa mwanangu, nashukuru. Mwende salama, mkaishi maisha salama, kila la heri nawaombea. Usikae ukasononeka ukawa unafikiria kuhusu mkeo, hapana. Mungu atakujalia utapata mke salama salimini. Ila na huyu rafiki yako ni zaidi ya rafiki.
Ndio mama,
Mkaishi maisha mazuri, muelewane. Basi inshallah kila la heri.
nakushukuru. Lakini pia rafiki yangu Mkumbi, usije ukasahau kunipa maneno ya hekima hapa ya mama ya siku moja moja, kwa sababu nitayamisi kweli kweli. Mama, sisi tunakuacha, tunaomba tuende.
Kila la heri.
Haya mama, inshallah.
ASIMWE, ASIMWE.
Wewe. Shauri yako.
Sasa shughuli yangu ni ya nini?
Wewe unajua lakini.
Najua shughuli yako.
Sawa.
Alafu mume wangu hizi ndevu hizi si nipakae piko.
Naam.
Maana
Maana nini mke wangu? Raha ya ndevu hiyo nyeupe. Hii marangi rangi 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 hata ipendezi.
kwa sababu hizi ni original.
Kabisa. Hapo ndio mimi nakupendaga mke wangu. Ushauri lazima kidogo utoe.
Alafu safari tukivunja vikoba takununulia nani kofia ya kuswalia mume wangu.
Naam. Basi haina shida, ni kweli.
Haya, mmefuata nini? Nakuuliza umefuata nini? Haya, ondokeni.
Mke wangu. Mke wangu. Kuwa na subira. Huyu alitoka kwa vitimbi. Leo amerudi mnyonge kama kamwagiwa maji ya baridi. Tafadhali hebu msikilize mama watoto, msikilize mwanao.
Ana lipi jipya mume wangu atakalotuambia siku ile mpaka ukaanza kuniambia, mke wangu wewe ndio umemsababishia? Kwetu hatuna hizo. Labda kwenu huko Kigoma, lakini kwetu sisi hamna hizo. Waondoke.
Sasa sikiliza nikwambie mke wangu. Sisi kwetu kule Kigoma, wazee wetu walitupa mithali, wanasema mtoto akinyia mkono huwezi kuukata, utauosha tu, hata kama utakuwa ni mkono wa kulia chakula. Msikilize binti yetu, ni damu yetu, utaipeleka wapi?
Hivi mume wangu ana lipi jipya la kumsikiliza? Lipi jipya ambalo amekuja nalo mimi mpaka nianze kuwasikiliza? Eti wewe mwana Isaya una lipi jipya?
Mama, msikilize ASIMWE. Maana toka ile siku ambayo tulitoka hapa, ASIMWE alikuwa anang'ang'ania sana kurudi. Nikamwambia kwa kuwa mama na baba walikuwa na hasira, tusirudi kwa siku ile. Ndio maana nimeamua kumleta leo. Naomba msikilize ASIMWE mama.
Haya, unasemaje? Mdomo kama chuchunge wewe. Ulivyonizalilisha siku ile, hauna kipi cha kukiongea leo.
Wazazi wangu, kwanza kabisa nilikuwa naomba mnisamehe. Mimi hapa nilikuwa nimedai talaka kwa mume wangu kuficha tu aibu ambayo niloifanya.
Haya, hiyo aibu gani zaidi ya aibu uliotutia siku ile kwenye kikao? Yuko mumeo, yuko rafiki wa mumeo, yuko mkwe wako, mimi na babako tu, ukatutia aibu. Mama kaolewe wewe, sijui nini. Haya, leo unalipi jipya mwanangu?
Kiukweli mimi nilitoa mimba sio kwa ajili ya ugumu wa maisha, ila tu kwa sababu ile mimba ilikuwa sio ya mume wangu.
Ili kweli jipya. Hale. Hale kachilonjaje. Mia zizoza tuwale. Kweli hiyo mia. Hale, lonje.
Ile mimba ilikuwa.
Kweli haya mapya.
Sasa sikiliza nikwambie. Hizi habari anatakiwa apewe mume wako mapema sana. Tena haraka iwezekanavyo. Tumuwahi kabla hajaenda mjini, maana alikuwa na safari ya kurudi tena mjini. Isitoshi, magari siku hizi yanafika hadi hapa. Kijiji chetu sasa kimeendelea, sio kama zamani. Tukichelewa chelewa naye atakuwa ameondoka. Sisi tumeelewana vizuri eh?
Ndio baba. Waswahili wanasema mchelea mwana kulia atalia yeye. Nimekusamehe mwanangu.
Asante mama.
Mzee wangu, nafikiri mimi na familia yako tulishamalizana kila kitu. Ungetuacha sisi tuende, sidhani kama kuna kitu kilichobaki, na hata hivyo tunawahi usafiri. Alafu ukiangalia usafiri tunaondoka nao ni usafiri wa muda huo. Kwa hiyo nadhani ungetuacha sisi tuende.
Ni kweli. Nimekusikia, nimeelewa. Mimi naombi moja tu. Walau dakika 15 ikizidi 20. Twende pale tuongee. Then baada ya hapo harusini mnaondoka. Lakini jambo moja nitaka kuwakumbusheni vijana wangu. Waswahili wana methali wanasema haraka haraka haina baraka. Mimi ni mzee wenu bado, hata kama yalifikia yale yalitokea yale na hayo, bado mimi ni mzee wenu kwa nafasi yangu. Uko nataka kukimbilia, ni afadhali uanze kusikiliza kwanza hichi, alafu unaweza ukaenda, wala hakuna shida.
Rafiki yangu Mkumbi, wewe unaonaje hili swala? Maana hata pia muda umetukataa kabisa. Sidhani kama tuna muda wa kuendelea kuwepo huku.
Yaani ndio kitu ambacho hata mimi nafikiria, lakini sasa kwa sababu mzee wetu ameshazungumza, basi itabidi tukamsikilize.
Basi sawa mzee, kwa heshima yako, basi naomba tuende mara moja ili tuweze kuwahi usafiri, tuwahi mjini. Bye.
Dakika 15 ikizidi 20, dakika 15
Haya, sawa mzee wangu.
Kwa hiyo ni kwako.
ya nyumbani kwangu tu, hakuna shida.
Yale maneno ya kikulacho kumbe ni ya kweli. Watakupenda siku ukiwa nacho, ukiwa huna wanakung'onga. Hey. ASIMWE, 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 kipenzi changu ASIMWE.
Jamani, bila kupoteza muda, hawa watu niliwakuta katika mfumo wa safari. Kwa hiyo nimewaleta hapa tuweze kulizungumzia ili kwa haraka waondoke zao. Hebu waambie, hebu zungumza yote unayojua hapa. Zungumza yote. Zungumza.
Mwanangu, haina sababu ya kulia. Machozi hayatakusaidia kitu chochote. Hebu mwelezee mumeo kilichotokea kama ambavyo umetuhadithia sisi.
Naumia mama. Kuwa kiumbe ambacho hakina hatia. Hata kama mimba ilikuwa sio ya mume wangu Junior.
Nini nilichokisikia ndivyo kilivyo, ni ndoto hii.
Mwanangu, anachokuhadisia ndicho, ila ninachokuomba punguza hasira ili upate kusikia ni kitu gani anachotaka kukiongea kwako.
Sasa Kama ndicho, yani kama ndicho, kama nilivyokisikia, mke wangu nimekaa naye miaka mingi, miaka 4 au ni 5. Sasa inawezekanaje mimba isiyo ya kwangu? Yaani inawezekanaje? Yaani mke wa kwangu mwenyewe ninakaa naye mwenyewe ninamwamini, itokee mimba isiyo ya kwangu, inawezekanaje? Hivi unaweza ukanielezea katika hili kidogo nikuelewe? Yaani ni wa nani?
Tatizo lilianzia pale ulipokuwa unaumwa sana. Mume wangu pole. Pole mume wangu, najua umeumia. Pole mume wangu. Nakuja mume wangu.
Ah, shemeji. Vipi habari za majukumu ya kuuguza? Na anaendeleaje rafiki yangu? Maana nimekuja nimuone leo, manake muda kidogo sijamuona. Anaendelea vipi?
Kiukweli shemeji, hali bado ngumu. Hali bado ni tete. Yaani sio siri, rafiki yako anaumwa.
Mimi najua kwa sababu yule alitolewa hospitali ikiwa hajapona, isipokuwa nadhani gharama za matibabu zilikuwa kubwa kiasi kama familia, nasema nikiwemo na mimi tulishindwa. Hivyo basi mpaka dakika hii katika ile 450,000 nakumbuka, si ndio? Ya 450,000 ni ishapatikana labda kiasi chochote labda
Yaani shemeji, hela zimechangwa, lakini mpaka sasa ninavyokuambia bado kama 150,000.
150,000. Sasa shemeji yangu, naomba nisikilize kwa makini. Mimi nitaamua kulibeba hili jukumu la hiki kiasi cha 150,000 kilichobaki. Mimi nitapambana ili nitoe hiyo pesa. Lakini sasa nikisema nikukopeshe, kiukweli najua uwezo wa kunilipa mimi huna. Hata mumeo ameamka leo amepata nafuu, uwezo wa kunilipa hana. Nasema hivyo kwa sababu nilikuja hapa 2,000 tu ilikushinda. Sasa leo hii 150,000 utaitolea wapi? Sasa basi, ngoja nikwambie kitu rahisi sana. Unaonaje? Japo kwa sasa sina mfukoni, lakini mimi mwanamume najua nitaingilia kona gani, kona gani niipate hiyo 150,000. Nikupatie wewe uongeze katika hicho kiasi ambacho kilichopo ili ipatikane hiyo 450,000. Umrudishe rafiki yangu hospitali apate matibabu. Ila sasa tutabadilishana. Mimi nakupa 150,000, wewe utanipa penzi. Tunabadilishana, kwa mimi nitakupa 150,000, wewe utanipa penzi lako. Sawa? Hicho mimi ndicho ambacho nakihitaji. Unasemaje shemeji yangu? Ni kawaida shemeji, unastuka nini? Ni jambo la kawaida.
Hivi kumbe mkosa utu kiasi hicho kweli? Sikuwahi kuamini. Ina maana unachukulia ugonjwa wa rafiki yako kama kigezo cha kupata penzi kutoka kwangu?
Yeah, of course hiyo ni opportunity. Unajua mimi ni muda mrefu sana nilikuwa nakutamani, lakini nitaingia wapi? Kwa sababu najua rafiki yako yeye kipato chake kilikuwa kikubwa zaidi ya mimi. Lakini kwa sababu hii imetokea opportunity na mimi nilikuwa nakupenda muda mrefu, siwezi kuiacha. Si kwa ubaya, kwani kuna ubaya gani?
Hapana.
Ngoja basi, kwani atajua? Ajui.
Mkumbi, sikiza ngwambie. Sitaki. Na tena usije ukarudia tena. Na kama utakuja na maneno hayo, huu mlango uchukulie kama mlango wa kuzimu.
Sawa shemeji. Sawa, sikiliza.
Haina shaka, haina taabu. Wewe ukishaona kwamba umepambana na umeona sasa imefika mwisho wa mumeo kuteseka, utanitafuta. Sawa eh?
Nitapambana vyovyote nitakavyopambana, nitapata pesa kumtibia mume wangu. Naomba uende.
Sawa.
Mke wangu, nisaidie kwa namna yoyote ile. Yeah.
Basi mume wangu nitatafuta.
Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kutusaidia, na ni rafiki yangu Mr.
Basi
Mkumbi.
mume wangu, una uhakika kweli Mkumbi anaweza kutusaidia?
Ndiyo, namwamini.
Basi tulia. Tulia basi, nitamtafuta.
Kutokana na urafiki wenu wewe na Mkumbi, lakini pia uliweka imani kubwa sana kwa Mkumbi kwamba atakusaidia. Mimi sikutarajia kama Mkumbi angenitamkia maneno yale, lakini mimi nilikataa maneno ya Mkumbi kutokana nilikuwa na matarajio ya kwenye kikao ambacho tulitakiwa tukae ili kuongeza hela uliokuwa inatakiwa, lakini matokeo yake kwenye kikao hakuna hela yoyote iliyochangwa. Ndipo nilipoamua kufanya maamuzi yalopelekea mpaka leo nimekuwa kwenye matatizo haya.
Karibu. Ah, shemeji. Karibu sana shemeji. Yaani mpaka hapa naamini kabisa kwamba unampenda sana mumeo. Na bila shaka yale tuliyozungumza kwenye simu ndio ambayo umekuja kuyatekeleza, si ndio?
Lakini si unanipa sasa hivi hela yangu.
Mzigo upo, utapata, haina shida. Welcome. Karibu sana.
Ina maana yani unataka kumaanisha mimba ile ilikuwa ni ya Mr. Mkumbi. Mr. Mkumbi, nimeishi na wewe kama ndugu kwa miaka mingi tu pale mjini, wakati tukiwa tunafanya kazi pamoja. Tumekuja wote huku kijijini tukiwa pamoja, tunafanya kazi pamoja. Unakuja mpaka shambani kwangu tunapigia story. Yani ukatumia advantage ya mimi kulala kitandani kumfanya mke wangu kwamba ndio mke wako sasa. Yani umejimilikisha, si ndio?
Lakini Junior,
Unaongea nini wewe? Unaweza kuongea nini sasa hivi? Kwa hicho ulichokifanya unaweza kuongea nini mpaka wakati huu hapa? Umejimilikisha, si ndio? Ukajibebesha. Ukaona kwamba sasa hivi naye anafaa kwako pia, si sawa? Wazee wangu, maamuzi ninayokwenda kuyachukua sasa hivi ninaomba yasingiliwe na mtu yeyote. Naombeni mniachie kabisa, maana maumivu ninayopata mimi ndo ninayajua. Naombeni mniachie kabisa. Mkumbi, nisikilize kwanza, usiongee chochote, usiongee chochote.
lakini visa mimi
Unajitetea nini hapa? Kuanzia sasa hivi Ukiona tena isura usiitambue. Kuanzia dakika ninavyoongea na mimi na wewe tumemalizana. Siwezi kuwa na rafiki mnafiki wa namna hiyo ambaye unaweza kuniingia mpaka maungoni kiasi hicho. Hapana. Hivi ninavyoongea na wewe hapa dakika hii, yani kufumba na kufumbua, nisione miguu yako hapa. Sasa hivi ondoka, potea.
Mwanangu usifanye hivyo.
Ninaomba potea, ondoka.
Fanya hivyo mwanangu.
Unasema mtu wote asiniingilie, niacheni.
Baba, taratibu, taratibu.
Halo?
Taratibu baba.
Wazee wangu, kwanza kabisa nina kitu nimejifunza kupitia tukio hili, lakini pia nimegundua kitu kikubwa sana ambacho nilikuwa sikifahamu hapo awali.
Makusudi kwa nisiyofanya
Nimegundua mke wangu ananipenda sana sana, sio kidogo.
yale maneno ya kikulacho, kumbe ni ya kweli.
Nimegundua kwamba nilikuwa ninafanya maamuzi magumu mno bila kujua kwamba kuna kitu nyuma ambacho nilikuwa sikifahamu kikubwa sana.
Watakupenda siku ukiwa nacho, ukiwa huna wanakungoja.
Mzee wangu pia ninakushukuru kwa juhudi zako kubwa hata kuweza tena kutufanya tukarudi hapa. Lakini pia nikushukuru sana mama kwa kumtengeneza binti yako vizuri kuwa mtu mwenye upendo na ambaye ana uwezo wa kumthamini mtu kwa kiasi hichi. ASIMWE, mke wangu, nimetangaza kurejea tena. Ninakupenda. Asante pia kwa kuthamini amani, kuthamini uzima wangu, kuthamini mimi tena kuonekana tena kwamba ninatembea tena kwa miguu yangu na niko mwenye furaha. Na hatimaye sasa tutakwenda kuishi maisha ya amani na furaha kwa sababu pia nimerudishwa kazini. Lakini kubwa zaidi, makosa yote nimeyafuta kwa sababu ulikuwa unapambania uhai wangu. Nakupenda mke wangu. Nakupenda.
Nimefurahi sana.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke ibilisi, penzi tusijelitawanya.